Tena Mungu ameweza kutubariki ili tuweze kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo tena. Ujumbe tunaoenda kujifunza siku ya leo unasema, ninawezaje kuwa baraka kwa wahitaji? Kwa hiyo katika somo hili tutaenda kujibu swali hili, au mada hii itaenda kutoa jibu vile mimi ninavyoweza kuwa baraka kwa wahitaji, lakini na wewe pia unayesikia somo hili, unayesikiliza somo hili, utaweza kujua kwa undani jinsi ambavyo unaweza ukawa baraka kwa wahitaji. Tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa uaminifu wako na upendo wetu na upendo wako kwetu. Tunakushukuru kwa sababu ulitupenda ukatuumba kwa mfano na sura yako, na hata baada ya anguko la Edeni, Mungu uliendelea kutupenda hata ukamtoa mwanao pekee Yesu Kristo akaja hapa duniani akafanyika mwili, akapata mateso ya msalaba, akafa kifo cha aibu, na siku ya tatu akafufuka. Tunakushukuru Mungu wetu kwa neema yako iliyotusaidia na kutuwezesha hata tumeweza kukujua wewe Mungu kupitia Yesu Kristo. Mungu mwema, umetuacha hapa duniani baada ya kutuokoa, ukutuondoa, umeendelea kuchukuliana nasi. Ni kwa sababu unahitaji tu tuweze kuwa baraka kwa wengine kama watumishi wako waliotangulia, mashujaa mbalimbali tunaosoma kwenye Biblia, ambao waliweza kufanyika baraka kwa ajili ya watu wengine na kwetu pia. Tuko hivi tulivyo kwa sababu kuna watu waliotangulia ambao walifungua mlango wa hizi baraka ambazo tumezipokea. Ninaomba kwa kila anayesikiliza ujumbe huu, Roho wako Mtakatifu atusaidie ili tunapoanza ujumbe huu na mpaka tutakapomaliza, Yesu Kristo, wewe uliye mwalimu wetu, utufundishe, na tutakapomaliza somo hili, kila mmoja aliyesikiliza, kila mmoja aliyempa neema ya kusikiliza ujumbe huu, tunaamini atafanyika baraka kwa wahitaji wote waliomo katika ulimwengu. Tunaomba hivi tukiamini katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Tunaweza kukaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe huu tuna msingi wake tunaupata kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya 29 mstari wa 15 mpaka 16. Sambamba na andiko hilo ni kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa pili na watatu. 29, 15, 16. Neno la Mungu linasema, nalikuwa macho kwa kipofu Nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa muhitaji, na kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Kwenye Mwanzo sura ile ya 12, Mwanzo 12 mstari ule wa pili na wa tatu tasoma. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko ambayo tumetangulia kuyasoma ni ushuhuda. Kwenye hilo andiko kwa Ayubu, ni ushuhuda wa Ayubu vile alivyoweza kuwa ni baraka kwa wahitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ayubu aliweza kuishi kipindi chake kama mimi na wewe tunavyoishi. Kipindi kile kulikuwa na wahitaji mbalimbali, lakini hapa Ayubu anawataja wahitaji wawili. Mhitaji wa kwanza anayemtaja anasema ni kipofu, kwamba yeye katika maisha yake kabla hajaingia kwenye majaribu yale makali aliyoyapata, anasema kwamba yeye alikuwa ni wa baraka, alikuwa ni mtu wa baraka kwa wahitaji mbalimbali. Na hapa anasema katika wale wahitaji ambao Ayubu aliweza kuwa baraka kwao, anawataja vipofu au kipofu. Anasema nalikuwa macho kwa kipofu, yaani aliweza kuwaongoza vipofu wasiweze kutumbukia shimoni. Lakini anasema pia alikuwa ni wa baraka kwa waliochechemea, wasioweza kutembea vizuri. Anasema yeye alikuwa miguu ya wale ambao walikuwa wakichechemea, wasiojiweza. Na anasema pia alikuwa baba kwa muhitaji au wahitaji. Na jambo jingine anasema na kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Kwa hiyo aliweza kuamua hata kesi pasipo upendeleo, kumjua mtu. Watu wengine wao wanafanya jambo kwa sababu wanamjua mtu, lakini hapa Ayubu anasema yeye alichunguza hata kwa wale ambao hakuwa anawafahamu. Haleluya! Ina maana aliweza kutenda haki. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma tena kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 Pata habari za mtu mwingine, Abrahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anasema ni maneno ambayo Mungu anamwambia Ibrahim, Abrahamu. Anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Shika hilo neno, nawe uwe baraka. Uwe baraka, sio yani Mungu anamwambia Ayubu yeye mwenyewe atakuwa baraka kwa wengine kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Tumeshaona Ayubu alikuwa ni wa baraka kwa wahitaji. Kwa hiyo hapa Mungu anamwambia Ibrahimu pia kwamba atambariki, lakini hizo baraka sio kwa ajili yake tu, ni kwa ajili ya wengine. Bwana asifiwe sana. Ni kwa ajili ya wahitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Anamwambia nawe uwe baraka, nawe uwe baraka kwa wengine. Unaposoma Biblia, Biblia ina watu wengi ambao wanajulikana kama mashujaa wa imani, ambao wanaitwa hivyo ni mashujaa wa imani kwa sababu waliweza kufanyika baraka au waliweza kuwa baraka kwa wengine. Yaani kupitia kwao Mungu, baraka za Mungu ziliweza kuwafikia watu wengine. Badala ya kuangamia kupitia watu au watu waliweza kuponywa, watu waliweza kukombolewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tayari tumeshamuona Abrahamu, lakini tumeshamuona Ayubu, lakini tunapomwangalia Yusufu pia tunaona yeye aliweza kufanyika baraka kwa wengine, na hata kwa ndugu zake ambao walikuwa wanamchukia, na hata kwa ndugu zake ambao walipanga kumuua, lakini aliweza kufanyika baraka kwa ndugu zake pamoja na mama yake, pamoja na baba yake, pamoja na taifa zima, pamoja na watu wengine katika nchi ya Misri na dunia ya wakati ule. Tunaona Yusufu, Mungu akamtumia akawa ni wa baraka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapomwangalia Musa pia tunajua historia ya Musa. Lakini pia Musa Mungu alimtumia akawa baraka kwa watu wake. Haleluya. Mungu akamtumia kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kule kwenye utumwa Misri. Lakini tunapomwangalia pia Esther, kuwa baraka haijalishi wewe ni mwanaume au ni mwanamke. Tunaona pia Esther alikuwa ni mmoja ya watu ambao waliweza kuwa baraka na akaweza kuwaokoa Wayahudi wasiangamizwe wakati ule wa Haman. Haman alipoweka mipango ya kuangamiza Wayahudi wote. Lakini kupitia Esther ule mpango haukuweza kufanikiwa.
Na Esther akawa baraka kwa watu wake. Tunamwangalia Gideoni pia, na yeye kutoka katika hali ya chini kabisa, kutoka katika familia maskini iliyodharauliwa, lakini Mungu aliweza kumfanya akawa baraka ya watu wengine. Haleluya. Haijalishi hali yako ulionayo, lakini Mungu anaweza kukufanya wewe kuwa baraka kama alivyowafanyia wengine ambao tumetangulia kuwasema na wengine ambao hatujaweza kuwasema. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wewe tu kuelewa na kuwa na jibu la swali hili, ninawezaje kuwa baraka kwa wahitaji? Haleluya. Ni wewe tu utakapokuwa na majibu sahihi kuhusiana na swali hili. Ukipata ya majibu, basi moja kwa moja utakuwa ni baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuwa baraka kwa wahitaji. Baada ya anguko la mwanadamu katika bustani ya Edeni, ndipo uhitaji mkubwa wa mwanadamu ulipoanza kiroho na kimwili pia. Kwenye ile Mwanzo 3 mstari ule wa 7 anasema hivi, baada ya uasi sasa, anasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi. Unaona? Unaona uhitaji huu? Uhitaji wa mavazi ndipo ulipoanzia. Ndio maana ukiendelea kusoma kwenye Injili ya Mathayo, Yesu anasema siku ile nitakuja kuwakataa watu wengi kwa sababu nilikuwa uchi, hawakunivika nguo. Anasema wakashona majani ya mtini wakajifanyia nini? Nguo. Unaona, uhitaji mkubwa ulianza baada ya anguko. Au kwa maneno mengine, kupungukiwa kulianza baada ya anguko. Ndipo upungufu ulipojitokeza. Dunia ilikuwa na mahitaji na Adamu alikuwa na mahitaji. Ndio maana siku 6 Mungu alitumia kutengeneza mazingira au kuweka vizuri mahitaji ya Adamu na Hawa. Tuko pamoja? Haleluya. Sio kwamba Adamu na Hawa hawakuwa na mahitaji. Walikuwa na mahitaji, lakini hawakupungukiwa, kwa sababu Mungu ni Elishadai. Elishadai maana yake ni Mungu atutoshelezaye. Kutoshelezwa kwenyewe ni sawasawa ni zaidi ya ndama anapokuwa amenyonya maziwa na kushiba na kuanza kurukaruka na kuanza kucheza cheza. Kwa hiyo Mungu alipoumba Adam na Hawa na kuwaweka katika bustani ya Edeni, kulikuwa na utoshelevu wote, hakukuwa na upungufu wowote. Kila kitu kilikuwa sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Wakati huo Yesu alikuwa enzini. Wakati huo Yesu alikuwa anatawala. Wakati ule Yesu ndiye aliyekuwa anawaongoza Adamu na Hawa. Lakini tunaona baada tu ya uasi, baada tu ya kuukataa utawala wa Yesu, ndipo mambo yalipoenda vibaya. Yesu akiwa enzini, kila kitu Kitakuwa sawa sawa. Na ndio maana watu waliomfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao hawakupungukiwa. Ndio maana mtunga Zaburi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hata baada ya uasi, mtu yeyote anapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na Yesu kuwa katika enzi yake, kila kitu kinakuwa sawa sawa na hakuna upungufu wowote, kwa sababu Yesu Kristo ni Elishadai, ni zaidi ya ng'ombe anavyomtosheleza ndama wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Na uhitaji huo unaendelea hata sasa. Kuna watu wengi wenye mahitaji ya kiroho na ya kimwili pia. Alipungukiwa kwanza na vazi hili la kimwili, lakini pia alikuwa amepungukiwa vazi la kiroho. Au tunaweza kusema kile ambacho Mungu aliwaambia Adam na Hawa kwamba hakika mtakufa, kulikuwa na kifo au mauti ya kimwili ambayo ilikuwa haikutokea wakati huo, ilikuja kutokea ukiendelea kusoma kwenye Mwanzo 4, ndipo unaona Kaini akimuua mtoto wao Habili. Mauti ya kimwili. Lakini wakati huo walipokuwa wanatafuta majani ya mtini wajifunike, tayari mauti ya kiroho au uhitaji wa kiroho ulishawafikia. Kwa hiyo tunaona baada ya uasi mwanadamu akawa na uhitaji wa kiroho, lakini ana uhitaji pia wa kimwili. Na huo uhitaji unaendelea mpaka sasa. Watu wengi wenye uhitaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Na kama ambavyo tumeona huko mwanzo kwamba kuna watu ambao waliweza kufanyika baraka. Kuna watu ambao walikuwa ni ufumbuzi wa yale mahitaji ya watu wengine. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona kuna watu ambao waliweza kufanyika baraka au wao walikuwa ni baraka kwa ajili ya changamoto ambazo ziliweza kutokea. Baada ya uasi ule wa Edeni, Mungu alitafuta mtu ili awe baraka au afanyike baraka kwa wengine kwa kuwashirikisha wanadamu katika mpango wake wa ukombozi. Baada ya ule uasi wa Edeni, tunaona Mungu alitafuta mtu ili aweze kuwa baraka au afanyike baraka kwa wengine kwa kuwashirikisha wanadamu katika mpango wake wa ukombozi. Ni Tunaposema hivyo tuna maana gani? Mpango wa ukombozi wa mwanadamu usingeweza kutimia bila kumuhusisha mwanadamu mwenyewe. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Usingeweza kufanikiwa bila kumuhusisha mwanadamu mwenyewe au kumshirikisha mwanadamu mwenyewe. Ndio maana kwenye Mwanzo 3:15 Mungu anatoa tamko kulingana na kile ambacho kimetokea. Anasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwenye mpango wake wa ukombozi tunaona Mungu anataja uzao wa mwanamke, anamuhusisha mwanadamu. Uzao wa nani? Wa mwanamke. Anatangaza mpango wa ukombozi. Na baada ya Mungu kutoa hilo tamko, maandiko yanasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitika. Ili kuweza kuthibitisha kwamba kile alichosema Mungu ni kweli, ndipo tunaona manabii wakianza kutabiri. Nabii Isaya akianza kutabiri, lakini nabii Mika akitabiri kuhusiana na huo uzao wa mwanamke. Nabii Zekaria pia akitabiri kuhusiana na uzao wa mwanamke. Lakini baada ya kutabiri, tunaona pia malaika akitumwa kwa Bikira Mariamu wakati ule kumpelekea ujumbe wa kuchukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tunaona ushirikishwaji wa mwanadamu. Haleluya. Katika mpango wa ukombozi wa nani? Wa mwanadamu. Mungu anawashirikisha wanadamu. Na kabla ya kumshirikisha Bikira Mariamu kupitia malaika, tunaona pia Mungu katika mpango wake alimshirikisha Abrahamu ili amjaribu, ili amtoe mwanawe pekee. Na tunaona Abrahamu akasimama katika zamu na akaweza kushinda hilo jaribu, ndipo Mungu akakubali na yeye sasa kumtoa mwanawe pekee. Na baada ya Bikira Mariamu kuchukua mimba, akamzaa Yesu Kristo wakati ulipotimia. Ile Yohana 1:14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na tunaona wakati ulipowadia, Yesu alienda msalabani akapata mateso ya msalaba ili apate kujiletea kanisa takatifu lisilo na mawaa wala kunyanzi.
Unaweza kusoma maandiko hayo kwenye Waefeso 5:27. Swali hili, ninawezaje kuwa baraka kwa wahitaji, linahusu kanisa. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Linahusu kanisa au mwili wa Kristo. Kwenye ile Injili ya Luka sura ya 6 mstari ule wa 39 mpaka 40. Luka 6 39 mpaka 40 tunasoma hivi: Akawaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Kila mtu ambaye amefanya nini? Amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona inatosha hapo hapo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa tunaona baada ya Yesu Kristo kuja hapa duniani aliwaita wanafunzi wake kama ambavyo ametuita mimi na wewe baada ya kutuokoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Baada ya kutuita anatutarajia sisi ndio tuwe baraka kwa wahitaji. Ndio maana anasema, je, kipofu anaweza kumwongoza kipofu mwingine? Sisi ambao tuna macho kama ilivyokuwa kwa Ayubu, anasema nalikuwa macho kwa kipofu. Haleluya. Na alikuwa miguu kwa aliyechechemea. Yesu Kristo ndiye anayetutegemea sisi tuwe baraka kwa wahitaji. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anatutegemea sisi kwa sababu sisi tumekuwa wanafunzi wa Yesu. Yesu ametufundisha na tayari tumehitimu, kama ilivyokuwa kwa wale mitume waliotutangulia, wale mitume wa Bwana waliotutangulia. Baada ya kuhitimu, Yesu aliwategemea, au matarajio ya Yesu ilikuwa ni kwamba wao wawe baraka kwa watu wengine, wawe baraka kwa wahitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu anasema mwanafunzi pia kama amekaa vizuri akafundishwa vizuri chini ya mwalimu wake na akahitimu, atafanya kama mwalimu wake alivyofanya. Kilichomfanya Yesu aje hapa duniani ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Ndilo kusudi pekee lililomleta hapa duniani. Na kipindi chake alifanikiwa kuwafanya wanafunzi wachache sana. Aliishia tu kule Palestina. Lakini kwa sababu mpango wake ilikuwa ni kuifikia dunia nzima, ndio maana tunaona anawaambia wanafunzi wake waliohitimu, ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya dunia.
Sababu yeye mwenyewe alifanyika mwili. Unaona? Alifanyika mwili ili aweze kuwaokoa watu. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa wito huu, kwa sababu yeye alikuwa na muda mchache tu, amekaa tu miaka 3.5, na huu wito ni endelevu kizazi baada ya kizazi. Tunaona anaacha huu wito wa kukamilisha kusudi la Mungu katika mwili wake ambao ni kanisa lake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio kwenye Yohana ile sura ya 17 mstari wa 15 mpaka 20 tunaona kile ambacho Yesu anakisema. Yohana 17 anasema, kwa sababu hiyo najiweka wakfu mimi mwenyewe ili hawa ambao wako hapa duniani watakaswe. Nimekwisha kuwaokoa. Kama vile Yesu alivyowaambia wanafunzi wake kwenye ile Yohana 15, anawaambia ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Haleluya. Ila kinachohitajika anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu aliwawekea wale watakaoamini ulinzi kwa kuwaombea na yeye mwenyewe kuwa mdhamini. Akumtafuta mdhamini mwingine, anasema mimi mwenyewe najiweka wakfu. Kama nilivyojiweka wakfu nikaenda pale msalabani, najiweka wakfu kwa ajili ya hawa watu ninaoacha duniani. Anasema Baba, uwalinde na yule mwovu. Kwa hiyo ulinzi ambao Yesu aliwawekea watu wake ulikuwa ni mkamilifu. Na anasema sehemu nyingine, mkizishika amri zangu mtakaa, mtakuwa kwenye ule ulinzi. Kwa hiyo mtu anatoka yeye mwenyewe kwenye ule ulinzi kwa kutokuzishika amri za Mungu, kwa kutokushika neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa Mungu au Yesu ameruhusu tuendelee kuwa katika ulimwengu huu kwa kusudi moja tu, ili tuweze kuwa baraka kwa wahitaji. Mungu hajatuacha hapa ili tujenge magorofa, japo sio dhambi kukuwa na gorofa. Haleluya. Hicho ni kitu cha pili. Lakini kusudi namba moja, tuweze kuwa baraka kwa wahitaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna watu wengi wenye uhitaji mwingi kiroho na kimwili, kama ambavyo tumeona kuna vipofu wa kiroho ambao tunatakiwa tuwaongoze. Kuna vipofu wa kimwili ambao tunatakiwa tuwaongoze. Kuna vilema wa kiroho ambao tunatakiwa tuwasaidie. Kuna masikini wa kiroho ambao tunatakiwa tuwasaidie. Kuna wagonjwa wa kiroho na wa kimwili ambao tunatakiwa tuwasaidie. Kuna walio dhaifu wa kiroho na kimwili ambao tunatakiwa tuwasaidie. Kuna wafungwa waliofungwa na minyororo ya shetani. Kuna wafungwa wa kimwili pia ambao wanahitaji msaada wetu. Kuna yatima na wajane wanaohitaji msaada wetu. Kuna yatima wa kiroho, kuna yatima wa kimwili, Kuna wajane wa kiroho, kuna wajane wa kimwili na wahitaji wengine wengi. Wanahitaji msaada wetu kwa sababu gani? Kuna wanaoonewa, kuna wanaodhulumiwa, kuna wanaofanyiwa ukatili, kuna wanaoteswa na kadhalika. Wanamhitaji mtu kama Ayubu atakayekuwa macho yao. Wanahitaji mtu kama Ayubu atakayekuwa ni miguu yao, kuwafikisha pale ambapo wao hawawezi kufika. Na watu hao ni wewe na mimi tuliyekombolewa. Maandiko yanasema atatufanya kuwa baraka kwa ajili ya hao wahitaji. Hilo ndilo kusudi la Mungu kutuacha hapa duniani. Na tunapofanya hivyo tunapokea baraka kwa Mungu. Tuangalie Mathayo 25:34 mpaka 40. Tunasoma hivi: Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin ninawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo kabla anasema njoni mliobarikiwa. Anawaita hao waliobarikiwa kwa sababu walikuwa ni baraka kwa wahitaji. Haleluya. Lakini ukiendelea mstari wa 41 mpaka 46 tunaona kinyume chake. Kinyume cha kufanyika baraka ni kupokea laana. Mstari ule wa 41 tunasoma hivi: kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msininyweshe, nalikuwa mgeni, msinikaribishe, nalikuwa uchi, msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki wataenda katika uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa baraka kwa wengine, kuna thawabu tutakayoipokea. Haleluya. Tutaipokea hapa hapa duniani, lakini na baadaye uzima wa milele. Sehemu nyingine maandiko yanasema anayemkumbuka mnyonge, Mungu atamkumbuka katika taabu yake. Taabu Ya wapi? Ni hapa hapa duniani. Tabu yako ya hapa hapa duniani, Mungu atakukumbuka siku hiyo, kwa sababu Mungu atafanya mlango wa kutokea, kwa sababu na wewe ulimsaidia mhitaji. Kwa hiyo kumsaidia mhitaji ni kama kuweka akiba. Unajiwekea akiba wewe mwenyewe. Ni kama kupanda mbegu ambayo utaivuna. Na ndio maana kwenye Zaburi anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini tunapewa msisitizo zaidi wa kuwa baraka kwa wahitaji na sio kitu kingine? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu ni wa thamani. Mwanadamu yeyote ni wa thamani, haijalishi hali yake alionayo, haijalishi vile anavyoonekana, haijalishi vile unavyomuona. Mwanadamu ni wa thamani, ni wa thamani sana. Mwanadamu yeyote yule ni wa thamani sana mbele za Mungu. Na ndio maana katika maandiko ambayo tumepita tumesoma, tunaona hata wale ambao wameambiwa wamelaaniwa, wanaambiwa hivi, nendeni katika moto aliowekewa Ibilisi na malaika zake. Hajasema mnaenda kwenye moto mlioandaliwa ninyi wanadamu. Sijui kama unaelewa. Moto au jehanamu haikuandaliwa kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni wa thamani sana mbele za Mungu. Na nitakueleza kwa nini mwanadamu ni wa thamani mbele za Mungu. Na mwanadamu ni wa thamani mbele za Mungu kuliko hata malaika. Unaweza usinielewe kwa hii kauli, lakini nitakupa sababu, nitakupa vigezo. Kwa sababu mwanadamu, maandiko yanasema ndiye pekee aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Sijaona maandiko yanayosema malaika ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Labda kama una hilo andiko utanipatia. Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, sijaona andiko linalosema kuna kiumbe kingine kimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu isipokuwa ni mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuonyesha thamani ya mwanadamu kwenye ile Isaya sura ya 43 mstari ule wa 4 tunasoma hivi. Anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Ni maneno ya Mungu haya yanasema. Yanakwambia wewe, kama wewe unajiona tu. Kuna watu wengine wanajifananisha na wadudu. Mtu anaenda mbele za Mungu eti kwenye maombi anasema mimi ni kama mdudu tu. Ukiona mtu anasema hivyo hajui thamani yake, na ni hatari kubwa. Mimi ni kama mdudu. Mungu atusaidie sana. Sikiliza neno la Mungu linavyosema kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Haleluya. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Nitatoa watu kwa ajili yako. Mungu anasema nitatoa watu kwa ajili yako. Ni watu wa namna gani? Ni watu ambao watakusaidia, kwa sababu wewe ni muhitaji. Mungu anasema wewe ni wa thamani, atatoa watu ili waweze kuwa baraka kwako. Unajua, sikiliza kitu. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli walipokaa utumwani kule Misri kwa muda wa miaka 400 na zaidi, wakiwatumikia tu wa Misri, wakijenga mapiramidi yao, kwa sababu wale Wayahudi waliokuwa Misri walikuwa ni wa thamani machoni pa Mungu. Mungu aliahidi kwamba itakapotimia hiyo miaka 400 na kitu, Mungu atakuja kuwaokoa. Na ndio maana akamtuma Musa aende kuwakomboa. Na Mungu akafanya miujiza ya kushangaza katika nchi ya Misri. Na ule muujiza wa mwisho, Farao akawaruhusu waondoke. Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye haki, asingewaruhusu waondoke kinyonge, waondoke kama vile hawana Mungu. Asingeruhusu wadhulumiwe ile kazi yote walioifanya, waondoke wakiwa hawana kitu. Badala yake Mungu akamwambia Musa, hamtaondoka kinyonge. Kabla ya kuondoka, nendeni kwa Wamisri mkatake vyombo vya dhahabu, mkachukue vitu vya thamani. Na unajua Mungu akisema neno hakuna anayeweza kuzuia. Wana wa Israeli wa Misri wakaingiwa na utisho, wakaogopa, kwa sababu walishaona Mungu anavyofanya kazi, walishaona yale mapigo ambayo Mungu aliwapiga. Kwa hiyo walishamjua Mungu wa kweli, na kwa sababu hiyo hawakuzuilia chochote, wakachukua dhahabu na vyombo vya dhahabu wakawapa Wamisri, Wayahudi, wana wa Israeli, wakaondoka wakiwa na mali za kutosha. Na kama haitoshi, kuna Wamisri ambao wakaona huyu Mungu wa Wayahudi ndiye Mungu wa kweli. Maandiko yanasema na wao wakachangamana nao. Kuna Wamisri ambao waliondoka wakashiriki hizo baraka, wakamfuata, wakamjua Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anawathamini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanadamu ni wa thamani kama ambavyo tumeona, lakini jambo jingine linaloonyesha thamani ya mwanadamu tayari nimeshakwambia ya kwamba ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na akapuliziwa pumzi ya Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe akampulizia pumzi mwanadamu, kumtofautisha na wanyama na ndege na samaki wa baharini. Viumbe vyote unavyoviona vya kushangaza vilivyoko duniani viliumbwa tu, Mungu alikuwa anatamka vinatokea. Lakini ilipofika kwenye uumbaji wa mwanadamu tunaona tofauti. Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake, na kama haitoshi akampulizia pumzi yake mwenyewe, na mwanadamu akawa nafsi hai. Hicho ndicho kinachomtofautisha mwanadamu na wanyama. Mwanadamu ana nafsi hai, hata baada ya kufa ile nafsi inaishi, kwa sababu ni pumzi ya Mungu.
Kama Mungu anaishi milele na mwanadamu amepuliziwa pumzi yake, naye lazima aishi milele. Sasa inategemea maisha ya huo milele yatakuwa sehemu gani? Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Aidha jehanamu au uzimani kama tulivyoona kwenye ile Injili ya Mathayo. Tumeona wale wengine wataambiwa nendeni jehanamu, wengine wataambiwa njooni mliobarikiwa muingie kwenye uzima wa milele. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini thamani ya mwanadamu nyingine, kinachoonyesha kwamba mwanadamu ni wa thamani, Mungu alimpatia neno lake, neno lisilogoshiwa, lenye uwezo wote wa kumfanya aishi maisha katika hali ya usalama na ushindi. Ile Mwanzo 2:15-17 tunaona yale maagizo ambayo Mungu alikuwa amefanya nini? Amempatia mwanadamu baada ya kumweka katika bustani ya Edeni. Tuko pamoja? Haleluya.